Shalom. Jina langu naitwa Prophet Isaiah Nazi, ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard. Niko hapa kwa mambo machache ambayo nataka nishiriki na wewe ambaye unanisikiliza muda huu au utakayesikiliza ujumbe huu kwa muda utakaojaliwa na Mungu. Kabla ya yote, nimwombe Mungu akatuongoze katika kusikiliza maneno yake machache. Tuombe. Mtakatifu Mfalme, ulizifanya mbingu na nchi, ni wewe Bwana uliyetuweka duniani kwa makusudi yako yatimizwe. Umetuweka kwa majukumu tofauti na kwa wakati tofauti, lakini kusudi lako ni kwamba ukaonekane wewe kupitia sisi. Mungu, ninakushukuru kuwa pamoja nasi na ukamguse huyu atakayeenda kusikiliza ujumbe huu, atakayeenda kusikiliza ujumbe huu ulioweka ndani yangu. E Bwana, ukamguse kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla sijaendelea, naomba tuanze na msingi utakaotuongoza katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Nitasoma. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki Biblia inatukumbusha maneno yaliyokuwa yametabiriwa na nabii Yoeli. Kwenye kitabu cha Yoeli alitabiri kwamba katika siku za mwisho Jesus ataimimina roho yake kwa wote wenye mwili katika siku za mwisho, na anasema watoto wenu wa kiume na wa kike watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Ukiliangalia andiko hili ni lile ambalo tunaliishi leo. Kila mahali tunasikia kuhusu habari za manabii wanainuka, watumishi wa Mungu wengi wanainuliwa, watu wanachukuliwa katika ulimwengu wa roho, wanaonyeshwa. Na mbaya zaidi, kizazi chetu tunaishi kwenye zile nyakati ambazo zilikusudiwa. Maana yangu ni nini? Mimi mbele yako ninaweza nikawa ni mtoto mdogo, ninaweza nikakuita baba, ninaweza nikakuita mama, unaweza ukawa kakaangu, unaweza ukawa dadangu, wengine ni wadogo zangu. Lakini nikisimama na andiko hili, nikija mbele zako, nipo kwa ajili ya kutimiza kile ambacho Mungu alizungumza kupitia kinywa cha nabii wake Yoeli. Alisema katika siku za mwisho nitaimimina roho yangu kwa wote wenye mwili, watoto wenu wa kiume na wa kike watatabiri. So katika ulimwengu wa roho unayekuwa na shaka ya manabii, unayekuwa na hofu kwamba inakuwaje siku hizi manabii wamekuwa ni wengi kila mahali, kila mtu anasema ni nabii, kila mtu anasema yeye ana uwezo wa kuona, wengine ni manabii wa uongo, ni kweli, lakini tukae tukijua Jesus kwa kinywa cha nabii Yoeli alisema katika siku za mwisho nitaimimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Yeyote aliye na mwili, kwa kutumia andiko hili, ambaye ni kijana, akiliishi andiko hili sahihi, anatakiwa awe na uwezo wa kutabiri. That's why kama haulijui andiko unaweza ukawa unapingana na Mungu. Nilipojitambulisha kuwa ni Prophet Isaiah, unaweza ukawa una swali, inakuwaje? Tangu lini? Unaweza ukawa unafahamu kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, ninapofanya kazi, ninapoishi, ukasema ametokea wapi? Lakini namuomba Mungu akufungue macho. Ukifunguliwa macho utaelewa kitu ninachozungumzia. Na mimi niko hapa kwa kitu kingine ambacho nataka nikwambie. Tarehe 25 ya mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili, nitakuwa na uzinduzi wa ministry.
Yako umefika mwisho, unachokifikiri maisha yako yamefika mwisho, nakukaribisha tarehe 25, nakukaribisha tarehe 25, tarehe 25 ya mwezi huu wa 9. Kanisa lipo sehemu moja hapa Dodoma, kanisa lipo Dodoma mahali sehemu moja roundabout ya kuelekea Iringa, Iringa Road, sehemu moja anaita Magorofani, kuna sheli ya Toto. Ukifika Toto utakutana na bango la Heavenly Portal International Ministry, utakuta bango liko mahali pale na namba zinapita chini ya skrini, ukipiga utaelekezwa. Wasiliana nasi wewe ambaye unatokea Iringa, Singida, Morogoro, Manyara na wilaya zote za mkoa wa Dodoma, Kondoa, Kongwa, Chamwino, Mpwapwa, karibu karibu uje umwone Mungu bado anazungumza. Mungu bado anatatua shida za wanadamu. Unapomwona Eliya kwenye Biblia, ukimsoma Eliya alivyoita moto kutoka mbinguni, usifikiri ilikuwa kipindi cha manabii wa kipindi kile, lakini Biblia ingekuwa inaandikwa mpaka leo, Mungu na sisi tungeonekana kwenye Biblia. Nakukaribisha sana, weka imani yako, sogea, karibia, njoo. Hata kama uamini, njoo ujaribu kuangalia kwamba kuna uhalisia wa Mungu. Tumeamua kuitwa na tukakubali kuitwa, na tunataka tumtumikie Mungu kwenye umri huu, kwenye umri huu ambao Mungu ametupa tukiwa bado vijana, tuna nguvu. Mungu ametupa neema hiyo. Ewe kijana, nakukaribisha. Uliye na wito, nakukaribisha. Alika watu, share video hii, share kwenye magrupu, waalike watu wengi. Ukifanya hivyo, Mungu atakukumbuka. Ninaamini, I believe in God's miracle. I believe in my God Jesus Christ. Naamini katika mtembeo wa kinabii, ninaamini katika mtembeo wa malaika. Huduma yangu inaitwa Heavenly Portal International, malango ya mbinguni, huduma ya malango ya mbinguni. Oh, nikikumbuka kwenye Biblia kulikuwa na lango ambalo malaika Rafaeli alikuwa anashuka akiyatibua maji, watu wanashuka wanapata uponyaji wa kwanza kuingia. Sasa Mungu amenipa maono haya kuanzisha huduma hii. Yeyote atakayefika kwenye malango atapata uponyaji. Nakukaribisha sana, nakukaribisha sana katika jina la Yesu, nakukaribisha. Na kabla ya yote, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, I pray kwa yeyote ambaye atasikiliza ujumbe huu, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ukamuongoze, ukamguse kwa mkono wako, ukamguse kwa chochote ambacho kinamsumbua katika maisha yake, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni magonjwa, kama ni ushirikina, kama ni uchawi, roho zote zikamwache huru katika jina la Yesu Kristo. Unaponisikiliza sasa hivi, gusa skrini yako kwa imani, gusa skrini yako, Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kuongoza katika jina la Yesu Kristo. Na watu wengine wanaweza kusema hauwezi kufika umbali, sio sababu. Na huduma hii tunaenda kuanza upya, tunaenda kuanza kwanza chini kabisa na kukaribisha utakayeguswa kwa chochote utakachoguswa. Huduma ya Mungu tu inafanya kazi na pesa. Huduma ya Mungu inapelekwa kwa pesa. Biblia inasema watahubirije wasipopelekwa? Tunapozungumzia kupeleka hii clip mpaka ikufikie hapo, kuna mkono wa mtu umehusika kukufikia hapo, kuna pesa imehusika kukufikia hapo. Vyovyote utakavyoguswa, wasiliana na namba zinazopita kwenye skrini. Huyo ni mtoto wangu wa kiroho anaitwa Gerald, muulize utaratibu ni vipi, atakuelekeza namna ya kufanya, utabarikiwa. Mungu atakubariki. Karibu tumuite Mungu, karibu tumwabudu Mungu. Nyakati zimefika mwisho, wakati hautoshi. Imefika kipindi Mungu akaona sasa wazee acha nao wahudumu kwa nafasi ulionayo. Ni kizazi cha vijana kuinuliwa, ni wakati wa vijana. Kijana mwenye kiu ya kumtumikia Mungu, karibu kijana. Naweka msingi kwa kijana kwa sababu adui anatumia vijana. Naweka msingi kwa hili kwa sababu adui anatumia vijana kufikisha lango lake, anawatumia kama lango, anawatumia kama poto kufikisha ujumbe wake duniani na kuharibu kizazi. Kijana, na kushauri achana na hiyo, njoo tumtumikie Mungu, njoo muone Mungu anavyotenda kazi na vijana wenzako, ili uweze kujifunza na kuelewa. Watoto wangu wa kiroho, popote pale mlipo, share clip hii, share kwa kila mtu. Mungu akubariki. Shalom.